Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana wiki mzima pia nyinyi karibuni sana. Unajua kuna wale wa Jumapili na kuna wale wa kila siku. Kwa hivyo nyinyi nyote mmekaribishwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Kwa wewe ambao umepata hii nafasi kuingia hapa, ubarikiwe sana. Amen. Ubarikiwe sana na Mungu aendelee kutendea. Kama mara yako ya kwanza kuingia hapa, wewe ni mgeni, tunakupenda kwa roho, ndani ya roho, ya kwamba hapa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo karibu sana tukaweze kuabudu pamoja, na najua Mungu atakutendea mema katika maisha yako. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza, nataka nione tu kwa ishara ya mkono. Kama ni mara yako ya kwanza, inua tu mkono tukuone pale ulipo, inua tu kwa juu kabisa. Pale kuna mmoja, kuna wawili, kuna watatu. Pale, simama tukuone kabisa. Watu wajue uko na miguu. Unajua ukikaa hatuwezi jua kama uko na miguu. Kuna mmoja pale, kuna wawili, watatu, wanne, watano. Wapigie makofi wote. Hey! Amen. Sasa mnaanza kukaa wageni, sijasema mketi. Yawe. Pole pole tu. Yawe, Yawe, mama. Yawe, Yawe, mama. Yawe, Yawe, mama. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe, mama. Yawe, Yawe, mama. Yawe, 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 mama. Yawe, Yawe, mama. Yawe, Yawe, mama. Yawe.
Kubwa nafasi hii tuko mbele zako, tusaidie tukaelewe neno lako Mungu Yesu, tukakae kwa mapenzi yako, tukawe watakatifu mikononi mwako, ili Mungu tukakujue vyema. Saidia mfalme akili yetu mahali hapa, ya kwamba kila mmoja anasikia neno hili amebarikiwa, amejazwa na Roho wa Bwana. Uinuliwe Yesu, utukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Chukua Bible yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 16 number 16 to 18. Matendo ya Mitume, enda hapo tu kwa Matendo ya Mitume, hapo ndo nataka tufundishe. Chapter 16 number 16 to 18.
Maandiko yanasema, siku moja tulipokuwa tunakwenda mahali pa kusali, msichana mmoja aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua alikutana nasi. Msichana huyo alikuwa anawapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Basi huyo msichana alimfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanawatangazieni njia ya wokovu.
Yes.
Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi. Hata siku moja Paulo alikasirika, akamgeukia na kumwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Mara huyo pepo akamtoka.
Mara huyo pepo akatoka. Kwa hivyo hapa kuna msichana mmoja ambaye ako na pepo la uaguzi. Ni pepo ambalo linaweza kujua vitu ambazo ama inaweza katambua mtu, lakini si la kutoka kwa Mungu. Sasa Biblia inasema ya kwamba siku moja Paulo akiwa katika kazi hii ya Mungu anafanya kazi hii. Halafu inasema kwamba walikuwa mahali pa kusali. Kwa hivyo kulikuwa ni mahali walikuwa wanaenda kuomba, na huyu msichana pia na yeye alikuwa huko. Anasema kwamba msichana mmoja aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuakua alikutana nasi. Msichana huyu alikuwa anawapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Sikia hapa sasa, ndio nimesema kwamba familiar spirit ni roho ambazo ziko ndani ya mtu. Inaweza kuwa na hata familiar spirit ziko katika hali ya ndoto ama hali ya ukawaida wa mtu wa mazoea, ama kuna kitu inafanyika inajirudia kila mara. Familiar spirit ni roho ambayo iko na ujuaji, inajua vile uko, inajua wewe ni nani, inajua weakness yako. Kwa hivyo inakuja ikijua kwamba huyu mtu ambaye inamwendea ni nani na ni nani. Familiar spirit zina operate kwa njia mingi sana. Bwana sana. Na mtu akiwa na familiar spirit unaweza fikiria kwamba ni roho wa Bwana, kumbe sio roho wa Bwana. Haleluya. Mtu akiwa na familiar spirit unaweza ukaona ndoto ukafikiria ni ya Mungu na si ya Mungu. Ndio naona tunasema kwamba mambo ya familiar spirit zinakuja mpaka zile ndoto za wanaume, za wanawake. Sasa zinakuja kwa sababu ziko na uzoefu fulani. Na huyu msichana Bible inasema ya kwamba alipokutana na Paulo pale, Bible inasema ya kwamba alikuwa anarudia kitu moja. Hii kitu ambayo anarudia ni ukweli, ile kitu anaongea. Na Bible inasema ya kwamba alikuwa anapatia, kuna watu ambaye walikuwa wanafaidika kwa sababu ya msichana huyu kujipatia utajiri. Kwa hivyo familiar spirit, hata kuna wachungaji wengine hawajaitwa na Mungu lakini wako na familiar spirit. Akikuangalia hivi anaweza kuambia wewe ni fulani, wewe ni fulani. Familiar spirit inaweza ikaona mtu. Amen. Sasa hii haitoki kwa Mungu, inatoka kwa uganga na kwa shetani. Ndio unaona mganga ako na familiar spirit. Sikiza hapo vizuri sana. Mganga hana roho ya Mungu, lakini ile roho ako nayo ni familiar spirit ya kwamba anaweza kukuona. Asema wewe ni fulani, jina lako unaitwa fulani, si nabii lakini mganga. Sasa hizi familiar Msichana huyu alipowaona Paulo akifanya kazi hii, mpaka imagine amewafuata mahali pa kuomba. English inasemaje, Maina? The same same book.
Imeandikwa, one day as we were going to the place of worship, of prayer,
Yes. Of prayer. Kwa hivyo walikuwa wanaenda the place of prayer, which means ya kwamba kanisani, mahali pa kumwabudia Mungu.
we were met by a young girl servant woman who had an evil spirit
Yes. Who had an evil spirit.
that enabled her to predict the future.
Sikia, sikia sasa hapa. English inasema vizuri sana. Ako na ma spirit lakini sio za Mungu, lakini anaweza ona future ya mtu akiwa anaambia wewe ni mtu fulani.
She earned a lot of money for her owners by telling fortune.
Yes. Alipata pesa mingi kutoka kwa watu kutajirisha watu. Sasa nasema hivi ya kwamba na Mungu atusaidie, atupatie macho ya kujua watu wazuri na watu wabaya. Amen. Siku nyingine kuna kijana juzi alinipigia simu, kijana mmoja rafiki yangu, kuna time alikuwa anakuja huku, anakuja mara nyingine weekdays, anakuja mara moja, akanipigia simu akaniuliza ndoto. Nikamuuliza unaendanga wapi kanisa? Akaniambia kuna mahali naenda. Nikamwambia enda kwa huyo pastor wako umuulize hiyo ndoto akufufulie. Amen. Hiyo ndio vizuri. Kwa sababu kuna mahali anaenda kanisa pale na kuna pastor pale, yeye ndio baba yake, anafaa muambie. Sasa mimi nikianza kumfunulia, kumwambia hizo vitu, imani yake inatoka kwa ule mchungaji inahamia kwa huku. Kwa hivyo akiwa kule kanisani, akiwa hapa, familiar spirit zile ambazo zinaingia, kuna kwa na ile uzoefu. Amen. Uzoefu. Unajua kuna watu wametoka nyumbani, lakini saa hii wakiwa hapa wako na hizo familiar spirit, asambia huyu ni nini? Nini nini nini? Yaani hata huwezi pata kitu. Kuna vile unajua atahubiri hii kitabu, ataongea hivi. Familiar spirit, ukiwa na familiar spirit huwezi barikiwa. Lakini siku ya leo tutapambana na familiar spirit. Hakuna roho ambaye itazuia wewe kufika mbali. Kama kuna roho ambaye ilikuwa ndani yako, roho ya kujirudia, kitu moja inajirudia namna gani kwa maisha yako, hizo zinaitwa familiar spirit. Akasemaje?
She followed Paul and us,
Aliwafuata. Kwa hivyo hakukuwa uko, aliwafuata. Akiwafuata anasemaje?
shouting, "These men are servants of the Most
Shouting. This man is a servant of what?
High God."
Most High God. Akiwafuata nyuma anasema, sikizeni watu. Hawa watu ni watumishi wa Mungu. Sikizeni watu. Hawa watu ni alikuwa na shout. Na hakuna mtu amemwambia. Familiar spirit ziko na ujuaji. Unaweza kuwa umeokoka na uko na familiar spirit. Uko na ujuaji, hautaki kuambiwa. Hiyo tuliambiwa. Wokovu bwana. Najua hata Yesu arudi saa hii. Nini bwana? Familiar spirit, ukiwa na mtu familiar spirit zinaweza kutesa sana. Amen. Bwana sasa zinaweza kutesa kiwango ya kwamba hauwezi kuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu vizuri. Kwa hivyo hiyo shauti, kaa tu chini. Hiyo shauti ni mingi sana. Si ni kweli? Si ni kweli? Leo nitakuwa tuna hapa watu ambao wako na familiar spirit. Bwana sasa familiar spirit inafanyika hivi, kitu ambayo ishafanyika kwako na umeomba, umekemea, umekemea, ukikaa kidogo hivi wiki moja familiar spirit inarudi tena, unarudia. Yaani ni kitu inajirudia kwa maisha ya mwanadamu. Inajirudia, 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 inajirudia. Na pia iko na, unajua kuna watu wako na familiar spirit, hata ukifundisha sio roho, huyu ni familiar spirit. Hii angesema hivyo, wanamwambia angesema hivi, hiyo hapana, mimi najua leo itakuwa hivi na hivi. Familiar spirit ni kitu inajirudia kwa maisha ya mtu. Kwa hivyo huyu msichana ni roho ambayo inatumika ndani yake, iko na ujuaji. Na Biblia inasema ya kwamba watu wengi walienda huko kuambiwa zile vitu ambazo zimekaa kwa maisha yao. Unajua anasaidiwa, anafikiria ni Mungu ako ndani yake, kumbe sio Mungu, ni pepo iko ndani mwake.
Itakuwa hivi, kesho utafanya hivi, kesho itakuwa hivi. Unatoka umefurahia, ah, huyu ni mtumishi wa Mungu. Familiar spirit. Nilisema hivi, kule nyumbani sana sana kwa Wabukusu. Unajua Waluhya ni kabila tu mingi. Waluhya tu ndio wamechanganyikiwa kabisa. Wako tribe mingi sana. Si kama Wajaluo, Jaluo tu sijaisikia ama kuna wengi. Lakini Waluhya kuna Bukusu, Maragoli, sijui Munyole, Mwanga, sijui mara hii. Karibu 40 ni ngapi? 40. Eh? 18. Wako wengi sana. Huyu anaongea Kimaragoli. Sasa huyu ni Munyole, mimi ni Mwanga. Akiongea wewe ni Munyole. Akiongea Kinyole, Maragoli ni nani hapa? Wakiongea na huyu utasikia ndakurumula, ndakurumula ni waitao, ndakupa. Amen. Sasa Mwanga, mimi nikiongea lugha yangu na ule aongee yake, huyo Mbukusu aongee, utapata kwamba ziko zinapitana. Huyu akiongea yao, huyu sasa na mimi niongee yangu, mimi kupata hiyo yake ni ngumu. Ni ngumu. Lakini yeye ameshajua yangu. Vile amekaa na nini, akienda nyumbani anaongea hiyo yetu kabisa Kiwanga. Lakini akiongea kwa simu na dada yake, nashangaa hiyo lugha inaitwa aje? Hii nini hii? Hii ni nini anaongea? Bwana sasa na kwao kuna wale wanaitwa Bukusu, wale ambao wanatahiri watu. Wako na familiar spirit. Ikifika muhula wa kutahiri watu mwezi wa 8, hizo maroho zinainuka ndani mwao. Wengine tutemeka mikono, anataka tu kukata mtu mahali. Bwana sasa anatetemeka, anataka tu apate mtu akate akikata anatulia. Bwana asifiwe sana. Now, tunapoongelea familiar spirit, nawapatia mfano. Hiyo season ikifika, season hiyo ikifika ya kutahiri watoto, hizo maspirit zinainukanga ndani yake. Zinainuka. Kitambo ilikuwa na siku hizi ni pikipiki, si ndivyo? Pikipiki mbio. Mbio. Bwana sasa anamalizana naye. Sasa iko na muhula wake. Hiyo muhula ikiisha ako sawa. Ni mtu wa kawaida. Hata ukimpata barabarani unaweza msalamia. Lakini muhula hiyo ingine ukimpata barabarani sio huyo. Siwaulize. Sio huyo. Anakaa mtu ambaye hujawahi mjua. Kuna maspirit zimeingia ndani yake. Na ni familia zinakuja na season. Amen. Kwa hivyo inamaanisha nini? Zinakaanga zimetulia, zinangojea msimu zinatokezea. Familia spirit kwa hivyo ya kwamba kuna time unaweza ukakaa vizuri na kuna time hizo maspirit zikiinuka unapata mtu, hiyo familia spirit ikiinuka uko na hasira ambayo hujui imetoka wapi. Bwana sasa ndoto za wanaume zinakuja, familia unaomba unakemea, lakini bado zinakuja. Bwana sasa zinakuja, haukati tu. Kuna wengine wanakatanga tu alafu inamea. Mvua ikinyesha inamea. Tunafanya nini? Tunang'oa na mizizi. Kama uko hapa na uko na familiar spirit, yaani namaanisha hivi, kuna roho unasikia hata hujaanguka vizuri, lakini unasikianga Unasikianga usiku unaamuka. Unaamuka peke yako unaanza kutembea. Na sasa vile nyumba yako ni ndogo, unajigonga kwa kiti hapa, kwa sufuria. Unastuka. Ni ndoto tu unaota. Unaota ukitembea. Zinakuja. Haijali, hiyo inakaa pale, inaanza kusumbua tu, inakusumbua tu, vitu zinajirudia tu, zinajirudia tu. Unasikia ukitaka kuja kanisa, yaani kama leo umekuja, kesho hukuji. Na hata ukija kanisani vile umekuja leo hivi, umekasirika tu. Wakisema chekea mwenzako, umenuna. Umenuna tu. Hiyo roho ikiondolewa, wale walikuwa wanafaidika na hiyo spirit hawapati faida. Familiar spirit inapatia watu wengine faida. Wanakuja kwa ndoto kulala na wewe, wanaharibu marriage. Hiyo ndio faida yao. Tumeelewana sasa? Tumeelewana sasa? Kama ni wanaume.
Wanakuja kwa ndoto, wanatumwa familiar spirit, watu ambao unawajua wengine, lakini wako spiritual, wametumwa. Wakilala na wewe kindoto, wanasababisha ndoa yako inaisha tu pole pole tu pole pole inaisha. Sasa unasikia hapo Paulo vile anasema kwamba basi huyo msichana alimfuata Petero na sisi akipiga kelele na kusema hawa ni watumishi wa Mungu, Mungu mkuu. Sikia hapo sasa. Unaweza ukasema huyo mtu anaweza msifu Yesu, Bwana aseme Bwana Yesu asifiwe, lakini sio roho wa Bwana. Haiwezi patia Paulo line sasa ya yeye kufundisha watu vizuri, kwa sababu wakati unafundisha watu, roho wa Bwana akiwa ndani yako, wewe utawapatia mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wengi ambao wanasumbuliwa na hizo maroho. Kuna mambo inajirudia rudia, si ndivyo? Inajirudia, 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 inajirudia kwa maisha ya watu. Mtu ameshindwa kumalizana na hii shida iko pale. Unashindwa kuuliza ni nini namna gani? Kwenu hakuna mtu ako na hiyo kitu. Lakini ikiwa ndani yako unafikiria ni Mungu anakutumia, kumbe sio Mungu. Familia spirit ziko ndani yako. Lakini katika jina la Yesu siku ya leo, kulingana na maandiko ya leo, kila familia spirit ambayo iko ndani mwako yenye inakupatia failure, yenye inakufanya kwamba usifike mbali, tutaingoa katika jina la Yesu. Na roho mzuri wa Bwana ataingia ndani mwako, aanze kukuongoza, aanze kupatia self control, aanze kukujulisha mambo ambayo hujui. Amen. Kwa hivyo usione mtu anatabiri, usione mtu anaimba, usione mtu anafanya kitu ambacho watu wengine wanafanya, mchunguze kwanza ni nini inatumika ndani mwake. Ni kweli? Nini inatumika ndani mwake? Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi, hata siku moja. Kwa hivyo alifanya siku mingi akirudia. Kuna watu wako na mazoea, hata kumzoea Mungu. Sasa nisikize vizuri sasa hapa, ile ujumbe naenda ndani. Kuna watu wako na mazoea na wanafanya hiyo mambo wakirudia, wakirudia, wakirudia. Lakini baada ya kufanya iko na matokeo. Mazoea yako kwa Mungu iko na matokeo. Sasa huyu msichana hakuna kitu kingine anasema hawa ni watumishi wa Mungu walio hai. Aongezee ingine, hawa ni watumishi wa Mungu walio hai. Sikia, ukiwa na mazoea kwa Mungu ama kwa mchungaji ama kwa kazi ya Mungu, utafikiria ni kawaida, lakini matokeo yake itakuwa mbaya sana kwa maisha yako. Anza kutatiza watu, zinawekea watu break. Ile mahali ungeenda mbele unawekewa break na Mungu. Sasa huwezi kusonga, unakuwa na mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida ni hivi ya kwamba hii mambo ya kawaida ni hivi. Huyu msichana hakuna kitu alikuwa anaongea, alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Na kuna watu hapa ambao saa hii tunaposema hivi wako na kitu moja tu wanasemanga, na hiyo kitu haijawahi badilishwa. Kama ni maisha haijawahi badilishwa, kama ni hali ambayo unapitia ndani bado iko pale, na umeenda kwa Mungu na maombi yale yale, umeenda kwa Mungu na ile maombi ya kawaida ya kumwambia Mungu nitakase, ya kumwambia Mungu nibariki, lakini bado baraka hazijafika kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna hiyo mazoea inakuwa inazoea. Amen. Now, walikuwa wanapata faida kwa huyo msichana, walikamata Paulo na hao wengine wakapeleka huko, wakaweka kesi tofauti. Wakati utaanza kuchange, the time unaanza kuchange maisha yako, watu wengi hawatakupenda. Amen. Wakati utaanza kuchange tabia na kumjua Mungu zaidi, utakuwa rafiki wa watu wachache. Bible inasema namna gani? Paulo akakamatwa, msichana amefunguliwa. Watu walikuwa wanapata faida kwake, sasa hawapati kwa sababu faida ile imeharibiwa. Msichana amesaidiwa, amekuwa huru sasa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo tutakapokuwa tunaenda kuombea watu, tunaenda kudili na hii familiar spirit. Kwa vijana, kwa mama na kwa wazee, familiar spirit. Unaweza kaa kwa usharati miaka mingi sana na hujajigundua. Amen. Haleluya. Haleluya. Tuko hapa ama tumeenda? Bwana sasa, unaweza ukakaa ukitafuta manabii wakutabirie, lakini hakuna solution. I'm not against, siko against na hiyo kwa sababu ni kazi ya Mungu. Sasa hiyo spirit inakuja, ni watu wako hiyo, niambie ni kwaje, kesho itakuwaje? Kitu ambao waulizingi, niambie nitakufa siku gani? Hawaulizi hiyo. Kwa sababu nataka kuambiwa kufa. Pastor, niambie itakuwaje? Ni kwaje? Lakini ungeuliza siku unakufa uambiwe, au ungeuliza? Amen. Kwa hivyo ni kitu inajirudia dadi, inajirudia. Hali inakuwa ya kawaida, alafu hiyo kitu iko hapo. Yaani unajaribu kustruggle umalizane nayo, hakuna. Unasikia mtu anasema, "Oh, mimi nimeboeka tu na church." Familiar spirit inaingia kwa huyo mtu. Sisikii kwenda church. Familiar spirit inaingia, inafanya unaboeka. Paulo wakaondoa hiyo pepo. Leo ile pepo ambayo imekukalia, ile maroho ambayo zimeingia kwako za kuzuia wewe kupenya, za kuzuia wewe kupokea baraka zako, za kuzuia wewe kupata marriage, hizo maroho tutazikemea katika jina la Yesu. Maroho za kutoendelea, maroho za kukaa mahali pamoja siku mingi, tutaondoa katika jina la Yesu. Amen. Now, angalia hapa katika Matendo ya Mitume chapter 8, turudi nyuma kidogo kwa kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 8 number 9 13. Kwa hivyo spirit, familiar spirit zile ni roho ziko kila wakati zinasumbua watu, na huyu mtu ambaye anasumbuliwa anafikiria ako sawa, ako na ujuaji sana. Hata akiota ndoto anasema mimi mwenyewe nitatafsiria. Unatafsiri vibaya. Amen. Anasema mimi nikiota mtu amekufa amekufa. Familiar spirit ndio hizo. Huyo sio Mungu. Mungu mgani huyo?
Basi kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Simoni ambaye alikuwa amekwisha fanya uchawi wake katika mji huo kwa muda wa kuwashangaza watu wa Samaria.
Alikuwa na uchawi, anaitwa Simon, si ndivyo? Uchawi wake ulikuwa hali ya juu sana.